Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Sasa kwa hiyo hasira zenu zote za kutaka kupigana na Putin na hivyo anavyowaweza, mmeamua sasa muingie Belarus.
Sasa kwani Belarus Mwakilembe kwani yule si rafiki yake na Putin?
Sawa, rafiki yake na Putin sasa.
Hawapo wale watu Mwakilembe na mgogoro.
Eh.
Yaani Belarus na Ukraine ukiachia mbali kwamba kuna ni Belarus ni rafiki mkubwa wa Putin, lakini Belarus na Ukraine wana mgogoro wa muda mrefu sana wa kimipaka.
Eh. Mhm.
Na Zelensky anataka avamie kabisa. Yaani kuna vikosi zaidi si ya laki si 40,000 si 60,000 mpakani mwa Belarus na Ukraine. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ambazo tunaweza tukasema ni kwamba tayari Zelensky ameshambulia hiyo mipaka ya jirani hiyo kwa drones.
Mm. Eh.
Unajua sasa hivi ni anatapatapa yule jamaa.
Ni kweli.
Anahangaika, anashambulia huku na kule, lakini
Mhm.
walimuonya ni kama vile sasa wewe unawezaje? Walimwambia bwana huyo bwana hutamweza, walimuonya.
Eh.
Lakini sasa mwana sikio la kufa linasikia hapo lisikiagi dawa.
Walisikii dawa.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, wewe ushaonywa, umeonywa sio mara moja.
Eh. Mhm. Eh.
Majenerali mbalimbali, watu wenye uzoefu wa vita, bwana Zelensky ndugu yetu kijana ndio hapa, acha hapa, tunakuomba uache.
Mhm.
Wengi wametoa mawazo yao, wengi New Post huko Marekani, huko US Magazine wametoa, ukienda wanane wa CNN, wa wataalamu wachambuzi wale washasema kwa bwana hapa ni ngumu, hapo uliposhika safari hii umeshika pabaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyu bwana ana uwezo wa kupigana vita kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 20 hivi hivi hivi, mnaenda hivi hivi, mnaenda hivi hivi, yani mnaenda hivi hivi.
Eh. Mhm.
Sasa hapo achana naye bwana, utaweza.
Eh.
Sisi huko akina Isaya Benson Mwakilembe tulimwambia Zelensky.
Eh. Ni kweli.
Tulimwambia tukamkumbusha, bwana, hii ngoma uliyoigusa, hii ngoma utalala nayo hii.
Mm. Pabaya.
Tukamwambia hii ngoma ambayo imeigusa sasa hivi, hii ngoma tunakwambia hii ngoma utalala nayo.
Eh. Naye.
Yaani lazima ulale nayo. Umeona?
Eh.
Akawa mbishi, vikao vingi, mara akahamia kwenye dini, mara kaenda Marekani, mara kaenda Umoja wa Ulaya, mara kaenda Saudi Arabia, mara kaenda kule, mara anataka aongee na Afrika, mara kuna kula kule. Sasa kuhangaika huko ni dalili ya kwamba wewe humwezi.
Mhm.
Kwa sababu kuhangaika kote huko, unaenda huku, unaenda kule, unaongea hili, unaongea lile.
Mm.
Kuhangaika kote huko ni dalili ya kwamba wewe huyu bwana humwezi. Sasa unamweza, kwa nini uhangaike?
Mhm.
Kwa nini uhangaike? Yaani kama wewe una uwezo kabisa mwake huko vizuri Mwakilembe, kwa nini uhangaike?
Mm. Kweli.
Kwa sababu lazima utulie, upange mipango. Ndio maana tukasema katika vita always there must be someone to give orders.
Mhm.
Lazima utulie nchini kwako, panga vikosi vizuri, tathmini mambo. Sasa si mara unapiga simu, umepokea simu habari nikakwambia hili. Mama umeongea na Macron amekwambia hili. Mama umeongea na Stoltenberg akakwambia hili. Mama umeongea na Blinken akakwambia lile. Mama umeongea na kina nani huko Scholz huko amekwambia lile. Sasa Ujerumani amesema hivi, kauli ya jana hiyo.
Mm.
Kasema hivi, hana vifaru tena.
Mm. Eh.
Kama amekula vyote basi.
Eh.
Kama Zelensky amekula vifaru vyote basi ale tu.
Mm.
Lakini Ujerumani haina vifaru, ila Zelensky aendelee kurepea scraper zake. Maana yake ni nini?
Mhm.
Kwa Zelensky kama hana vifaru vimeisha, kama alivyosema Putin jana Mwakilembe ya kwamba asilimia 30 mpaka 25 ya misaada yote ambayo Umoja wa Ulaya walipeleka nchini Ukraine imelipuliwa, imechoma moto.
Mm. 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 Eh. Mhm. Mm.
Si umeelewa? Jana hiyo hiyo taarifa zikawa zingine kwamba Ujerumani, Wizara ya Ulinzi imesema haina tena akiba, haina tena vifaru vyote vile vya kupeleka nchini Ukraine. Sawa?
Mhm.
Lazima Ukraine arepee, yani aanze kurepea hizo scraper ambazo zimebaki, aanze kurepea, kwa sababu wanajeshi ambao wanaenda kule vitani fronti hawana uwezo, wamekimbia, wameacha vifaru nyuma.
Mhm.
Unaweza ukaimagine vifaru vinatelekezwa, wanajeshi wamekimbia. Sasa maana sasa hilo jeshi la namna gani?
Mhm.
Yaani mwanajeshi anakuwa assigned, Anapewa kazi ya kufanya, mwisho wa siku anaona hali ni ngumu, anaacha kifaru, anakimbia yeye, anaacha kifaru nyuma. Hiyo ni akili sasa?
Tena na wanajeshi wa nini wa Urusi wanasema vifaru vingine wamevikuta kabisa injini iko inaunguruma. Kwa maana yake walianza kukimbia ovyo ovyo.
Oho. Yaani injini bado ya moto.
Bado inaunguruma, sio baada ya moto. Yaani maana yake ametelekeza kifaru, amechomoka mbio kakimbia.
Injini inaunguruma ngingingingi ngongo ngongo ngongo. Afu dereva
Dereva kasepa.
kaenda wapi?
Ha, si anaokoa maisha yake, nani anataka kufa?
Ameenda kwa mke wake.
Na ameenda akaonane na mke wake huko. Kuliko amekataa kuonana na Israeli mtoa roho, ameamua aende kwa mkewe.
Sasa hilo sio jeshi Mwakilembe.
Ndio hivyo, ndio maana jamaa.
Hilo sio jeshi. Hilo ni takataka. Ndio maana kwenye uchambuzi wetu tuliwaambia watu hapa Mwakilembe ya kwamba okay sawa, wewe unataka ndege, unataka tulisema Mwakilembe hapa.
Ndio.
Japo tukisemaga watu wanaanzaga oh imepanda imeshuka, lakini tulishawaambia hapa kwamba umeomba ndege, una mapilot,
Sasa.
unavyoomba ndege kizazi cha 4 sawa, una madereva kuendesha hizo ndege,
Hamna.
yani expert, yani wale wataalamu wenyewe unao? Hamna.
Hamna.
Unaomba vifaru, una vifaru miezi 6, 7, mwaka mzima ndio uwe umequalify kuendesha hivyo vifaru. Sawa, okay, sawa. Unafahamu jiografia ya hayo maeneo ya kivita vizuri? Hawajui. Hapo sawa. Umeomba haya mahaimas, mnajua kuyatumia kuseti kwamba hapa tuna seti ngoma itue hapa, hawajui. Mwisho wa siku walipua mabwawa wao wenyewe, hayo nikalipua wao Urusi au nani, haijulikani. Okay, sawa. Unaomba vitu vyote hivyo, si Abrams, si Challenger, si Leopard, sawa, umeomba. Lakini je, una wanajeshi wenye uzoefu? Expert wanajeshi nao wa kuingia front? Anasubiri, anataka wakukodi mamluki kutoka Estonia, kutoka Poland, kutoka unao. Jibu ni kwamba hana. Ndio maana Mwakilembe wameingia tu.
Hana. Aha.
Wameingia tu mzigoni wanapigwa. Wameingia tu mzigoni wanapigwa. Wameingia, kumbe bwana Mwakilembe, kumbe. Kumbe Urusi si alirusha mzigo, alirusha mzigo angani.
Aha.
Satellite ya kivita. Ile satellite ambayo ilirushwa, nazungumzia kama mwezi mmoja uliopita, sawa? Ile satellite ilikuwa ni satellite ya kiuchunguzi ya kivita.
Ambayo tuliongea hapa nikakwambia kuwa inasemekana ni satellite ambayo hata kuwe na wingu yenyewe inaona vizuri kabisa.
Oho. Ho. Hasa Mwakilembe, hiyo satellite hiyo naambia inaimulika Ukraine, yani inamulika hivi, yani inaimulika bila chenga. Inaimulika, yani vifaru vya Ukraine vimeanikwa viko uchwa, yani vimeanikwa, yani vimeonekana, yani si semeje Mwakilembe. Hiyo satellite Mwakilembe ni high definition. Ni high definition. Yani ni HD.
D. Mhm.
Hiyo ya Mrusi ni HD. Alafu kumbe ilivyoenda juu iko pale pale, iko maeneo hayo hayo. Yaani inamulika, yani Mwakilembe vifaru vimeanikwa, yani vinaonekana kile piga kile pale, haya kapiga na kule, haya piga na hicho, haya lipua na kile pale, hiki hapa msilipue, choma moto hiki. Ndio maana jana pia akasema kwamba tumepiga. Mimi nilishangaa jamani, kwani anaongea hivi? Nikasema anyway ni taarifa, ni mwamba huyu Putin. Mimi ni nani nimpuze Putin? Mimi ni nani nimpuze Putin? Akasema kwamba 30%
Ya silaha.
ya silaha tumelipua,
Mhm.
zingine tumechoma moto. Nikashangaa ndugu yangu Mwakilembe, inawezekana vipi?
Mhm.
Santiago ameniambia kuna kijiji kinaitwa Buziku.
Buziku.
Si Buziku, si Buziki.
Mhm.
Kipo kijiji kinaitwa Buziku. Anasema kwa hiyo Zelensky kama kweli anataka kushinda vita, maana amezunguka dunia nzima.
Kazunguka dunia nzima, kaomba kila kitu kapewa, mpaka mablangeti, majenereta, nini, kaomba kila kitu kapewa. Akaambiwa haya, mzigo uwapo ushinde. Mimi Mwakilembe huyu bwana anakuja kumnyonga huyu. Huyu sijui vita vikisha, si akimbilie wapi.
Kwa nini bwana?
Sasa wewe umepewa wewe mission ni kurudisha majimbo. Yeye bado anahangaika mpaka sasa hivi. Anapigwa, anapigwa. Unaomba msaada wa nini? Unaomba msaada wa nini? Jeshi huna, limeisha kwa sababu Wagner, Mwakilembe Wagner ndo walimaliza Zelensky.
Ni kweli.
Wagner ndo waliomaliza Zelensky. Ni Wagner Mwakilembe.
Ndio.
Sasa Santiago ameshauri Bwana Mpoki wewe uko Odessa. Sasa mwambie Zelensky. Mwambie Zelensky kipo kijiji kinaitwa Buziku, kijiji Buziku. Aende huko Buziku.
Akafanya nini sasa huko kwenye kijiji cha Buziku?
Aende Buziku.
Akimbie yani.
Atoke kule nani kule si kule Ukraine, aende aje Afrika. Kuna kijiji kipo East Africa, Tanzania, kanda ya Ziwa, kinaitwa Buziku.
Yaani mnataka yaani Santiago anataka kumpa hifadhi Zelensky.
Sio hifadhi. Mwakilembe aende Buziku.
Kufanya nini sasa Buziku?
Mwakilembe ndugu yetu anasema kwamba Kagongwa iko katikati ya mji wa mdogo wa Isaka na Kahama. Anaitwa Martin huyu mwamba. Katikati hiyo Kagongwa, katikati ya mji wa mdogo wa Isaka na Kahama, mkoani Shinyanga. Ni tarafa ya Isagene. Na Kagongwa ni mji mdogo pia, unafikiri ni kama kata hivi. Mji huu ni maarufu sana kwa biashara ya mpunga. Sasa hapa amesema mpunga na mchele, ni sawa?
Mpunga kabla hujakobolewa.